Habari ndugu wadau, leo nilikuwa napenda kuzungumza nawe juu ya IJUE SHERIA. Kwa nini au kuna umuhimu gani wa wewe kama raia kuijua sheria? Kuijua sheria kuna faida nyingi sana na kuna umuhimu sana na unapaswa uijue sheria kwa sababu moja ya msingi. Kwanza ni kutokujua sheria si kigezo, si utetezi wowote au si kigezo cha wewe kufanya kosa. Kwa hiyo kama umefanya kosa kwa kutokujua kwamba ni kosa, haikupi utetezi wowote mahakamani, ila unaweza ukafungwa tu kwa sababu ulifanya na bila kujua. Kwa hiyo kutokujua si utetezi, kwa hilo ni janga pia. Kwa hiyo unatakiwa uijue, na wanaashumu unatakiwa uijue kwa sababu anaotunga sheria, mmoja kati anaotunga sheria ni mwakilishi wako, yani mbunge au senator whatever, itegemea uko nchi gani na unamhitaji. Kwa hiyo kwa sababu anaotunga ni huyo mtu ambaye anakuwakilisha, basi wanaashumu kwamba wewe umetunga kupitia huyo mtu. Kwa hiyo ni jukumu la huyo mtu kurudi huko alipotumwa kuja kutoa uwakilishi, aweze kukupa mawili matatu kwa jinsi gani walivyotunga au mabadiliko ya sheria yamekuwepo. Lakini mbali na uwakilishi, wanaashumu kwamba kabla ya sheria kuwa sheria inaweza inapita kwenye magazeti, inatangazwa kwenye magazeti mbalimbali, kwenye vyombo vya habari, gazeti za serikali, kama taratibu za nchi husika zinavyodai. Sasa kwa mantiki hiyo basi, ina maana wewe unatakiwa usome. Sasa kutokana kwa mfano wa Afrika wengi tamaduni zetu mambo ya kusoma soma na nini na nini hizo ni nadra, ni anasa, kwa hiyo ni shida. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna mabadiliko mengi ya sheria yanatokea bila wewe kujua. Lakini mbali na hivyo pia kwamba unatakiwa ujue sheria kwa sababu sheria inaweka mahusiano ya baina ya watu, mahusiano ya watu binafsi, ya mambo mbalimbali. Kwa mfano leo hii unataka kujenga nyumba. Maana watu wengi wanataka unakuta mtu anataka kusoma sheria tu kwa sababu tu apambane na polisi. Hapana, kujua sheria si kupambana na polisi. Kwa sababu unaweza kukuta umefika miaka 30 hujawahi kukanyaga hata mlango wa sento pale, au hujui hata ukoje, unapita tu. Kwa hiyo huwezi ukasema usome au ujue kwa sababu hiyo, lakini unasoma moja kati ya sababu za msingi ni kwamba uweze kuregulate mahusiano yako binafsi. Kwa mfano unataka katika maisha kila kitu kina taratibu. Kwa asilimia 75 ya maisha yako ni sheria. Maana kuna taratibu mbalimbali ambazo zinaweza kukuongoza kuweza kuendesha maisha yako au kufanya maisha yako. Sasa kama ufanyi au ufuatilii mambo ya kisheria, hilo ni tatizo, ni janga. Kwa sababu unataka leo hii unataka kujenga nyumba. Kuna taratibu za kujenga nyumba. Sasa unakuta mtu kwa sababu kiwanja hakijapimwa haikupi wewe garantii au haki ya kujenga nyumba kwa kinyume na taratibu za ujenzi wa nyumba au wa majumba sehemu husika. Kwa unakuta mtu amejenga nyumba labda ya milioni 100 au milioni 50 au milioni 60. At the end of the day amestaafu au hana uwezo wa kujenga tena. Mwisho wa siku serikali au mamlaka husika zinakuja inavunja kwa sababu ukupasika kujenga hapo au ulijenga kinyume na taratibu. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta hauna sehemu ya kudai au hauna nini cha kufanya, unakuwa end up block au unategemea huruma sasa kwamba jamani hao waacheni au vipi au vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vizuri ukiwa umefuata taratibu za ujenzi kwa mfano, basi unakuwa unaelewa nini kinachofuata. Kwa hata inapotokea mabadiliko yoyote ya kisheria au uhitaji wowote ambao kwa manufaa ya jamii, ikatokea nyumba yako ije ivunjwe, utaratibu wako uje uvunjwe, basi kutakuwa kuna fidia ya madai. Sasa ni bora uwe unadai fidia ambao hujui lini utalipwa kuliko kuwa hauna msingi wowote wa kudai fidia. Kwa hiyo mbali na hayo tu kuna mambo mbalimbali. Kwa mfano kuna mikataba. Kila siku ya maisha watu tunaingia mikataba, aina mbalimbali ya mikataba, mikataba ya kuuziana, mikataba ya kubadilisha vitu, mikataba ya kupanga nyumba na vitu kama hivyo, ambayo hii mikataba pia ina utaratibu wa ina taratibu zake. Kwa hiyo unapojua sheria inaweza kukupa msingi wa haki yako na wajibu wako kama raia au kama wa venda au kama mpangaji, kama mpangishwaji au mtoa huduma au mpokea huduma au kwa namna yote vile. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kujua sheria kwa sababu maisha yanayotuzunguka yote yana standard. Utapoenda kuajiriwa pia kuna taratibu za kuajiriwa, kuna taratibu za kufukuzwa, kuna taratibu za kufuata utapokuwa kazini. Sasa hii ina maana kwamba kama raia unatakiwa uwe una ABC za sheria. Kwa mfano ukija kuangalia kuna janga kubwa ambayo inatokea mara nyingi kwa, yani tumeshajenga kama tamaduni. Unakuta mtu hela imeingia kimakosa kwenye akaunti yako unaitumia, au hela kwa aidha kwenye akaunti ya benki au ya simu Unaitumia kwa assumption kwamba hii hela imekosewa, wengine wanaamini kwamba ni miracle money na vitu kama hivyo. Hivi vitu sivyo, kwa sababu hela inapoingia kwa mfano kwenye akaunti yako ya benki, huruhusiwi kutumia pesa ambayo si ya kwako. Kwa hiyo unatakiwa ufuate taratibu ambao uliotolewa na taasisi husika au na nini husika. Maana unapotumia hiyo hela kwa namna moja au nyingine, kuna taarifa zako, kuna usajili, kuna nini. Kwa mwisho wa siku utazilipa tu, na isipopelekea inaweza kapelekea jinai, maana kuna wizi wa kuaminika. Kwa hiyo kuna vitu vingine watu wanatakiwa tuwe makini pia kwamba unaweza tukaassume kwamba ni ujanja, lakini kumbe ikawa ni kinyume cha taratibu ambazo zipo au zinazoongoza eneo fulani. Kwa hiyo unapofanya mambo, unapojua sheria, unakuwa unajua ni nini ufanye kwa wakati fulani na inasaidia nini. Pia kwa kufanya wewe mwenyewe tu kufanya vitu ambavyo ni lawful, kwa sababu unapojua sheria inakuwa inakusaidia kwamba nifanye nini kwa wakati gani na nisifanye nini kwa wakati gani. Nikifanya hichi ni kosa, nisifanye hichi ni kosa. Na nikifanya kosa basi niweze kujiondoa katika kosa hilo kwa utaratibu zipi, au taratibu zipi nifuate, au nani nimfuone. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuijua sheria au kuifuatilia sheria, kwa sababu maisha yetu au maisha yako kama binadamu kwa asilimia 75 yana utaratibu wa yanaongozwa kwa utaratibu. Aidha ni utaratibu wa kiafya, utaratibu wa kimazingira, utaratibu wa nini, utaratibu wa nini. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ni vya msingi sana. Nimependa kushare na wewe kwa video hii fupi tu kwamba ijue sheria. Sasa ukitaka kuijua sheria bure bila pesa yoyote bila nini, jaribu ku subscribe my channel Koti Store, nifuatilie kwenye Koti Store, utapata dondoo mbalimbali za kisheria bure kabisa. Kwa hiyo cha msingi unachokifanya ni kusubscribe na kuweka alarm ili nikiweza kuachia video na kuachia video uweze kupata. Kwa hiyo nategemea kupata view zako, comment zako, nini unataka kijue, nini unataka ukijue, nini kiboreshwe, nini kisiboreshwe, nini kipunguzwe na vitu kama hivyo, ili uweze kunufaika, uwe mnufaika. Maana yake hivi vitu huwa tunafanya kwa kusaidiana, kushare. Kwa hiyo unachokipata, nachokijua, na wewe ukijue, nachokipata na wewe ukipate, ili knowledge, maarifa, ufahamu uweze kuongezeka kwa watu mbalimbali na tuweze kujua nini cha kufanya na vitu kama hivyo. Asante kwa kunisikiliza. Ni mimi Christopher Masami wa Koti Store. Asante.